Nataka kutangaza, we cannot allow one family to take control of the country. Kenya iko na watu wengi, familia moja haiwezi kuwa inashiba na sisi wote tunaumia. Na kutoka sasa kwenda na mbele, tukilipa hii Citizen kila mwaka tunataka kuambiwa ni pesa ngapi iliingia hapo, ni ngapi wamepata, ni ngapi imeingia kwa mfuko ya serikali. Ndio kwa maana wanatajirika na sisi tunaendelea kuumia. Si ni kweli? Mbaito ni na mutongoi wanakuya Nyandarua, seneta wa Nyandarua, seneta wa Nyandarua nake mwana ucu aisie ndakenzwa king'e mpaka William Ruto enuke kwoo. Eta wa Senator John Methu wa kuma Nyandarua, nienda mumwone mumukethie.
Kathiani oye! Kathiani oye! Unajua iko mtu anaitwa William Ruto anasema ati hapa tumekuja hatujapata watu ya Kathiani. Sasa wewe mtu ya gari ndio unafanya watu wasikuje kwa mkutano yetu. Wewe utasongesha gari yako mbele mpaka wale wananchi wakuja hapa. Mimi nataka kuona wananchi, hapana kuja kuona gari. Wewe namna gani wewe nakuja kuweka si gari isonge mbele mpaka wananchi wakuja hapa? Wewe songesha magari yako huko mbele. Wewe songesha, hapana kuja kuleta mkutano ya mbui wewe. Wewe hapana leta mchanganyiko, kwani wewe ni mtu ya Kasongo? Toa hapo hiyo gari hapo haraka sana. Yeah, very good. Na kwanza ni watu yetu, na hiyo watu hakuna mtu atapata mshahara. Kama iko mtu amefungia watu kuja kwa mkutano, na nyinyi kina mama karibieni. Karibieni. Unajua yule mtu anasema ati hatujapata watu hapa Kathiani, karibieni. Karibieni, kujeni nyinyi wote. Na hii mtu ya gari lazima usongeshe gari yako mbele. Hii gari hii ya sound, songesha mbele. Songesha mbele, songesha mbele, songesha mbele. Lazima usongeshe. Kama usongeshe ukuje uongee na hii microphone. Lazima usongeshe. Kama Kasongo tunasongesha, wewe ni nani? Songa huko. Wewe utasonga huko mpaka wananchi wapate nafasi ya kuja. Na msaidie wale watu wakuja hapa hapa. Kama iko mtu anakojea mshahara kwangu, simama hapo. Haya, wacha wale watu wakuja hapa, wasaidieni wakuja hapa. Kujeni, kujeni, kujeni. Iko watu walisema Mbui hajaleta watu na kumbe mmejaa hapa. Kumbe mmejaa hapa. Kumbe mmejaa hapa. Wacha wakuja watu wajae hapa, wajae hapa. Kasongo anasema hati hapa Kathiani, kujeni, kujeni. Kujeni, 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 kujeni. Kujeni mpaka tujae hapa. Ndio tukiambia Kasongo maneno ya Kathiani, anatetemeka hivi kama anakunywa chai, asikie inaonja kama chang'aa. Kujeni hapa. Ya, kujeni hapa, kujeni hapa, kujeni hapa. Mlete hii watu mpaka wakae hapa wote. Ya, hiyo muuaji lazima tung'ang'ane na hii mtu. Lazima tung'ang'ane na hii mtu. Ya. Kathiani oye! Kathiani oye! Unajua mimi naitwa Senator Methu. Mimi nimetoka mahali naitwa Nyandarua. Nyandarua ni Mount Kenya. Mount Kenya ndio bedroom ya nyinyi watu ambao tunasema Kasongo aende. Mahali mimi nimetoka, kila mtu hapo anasema one term. Hapa mnasemaje? Hapana, nyinyi hamjasema. Sisi tumewashinda. Haki ya Mungu sisi tumewashinda. Hapa mnasemaje? Aende asiende? Aende asiende? Mwizi aende asiende? Muuaji aende asiende? Wacha nione watu wanasema aende, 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 aende. Na unajua tukikuja mkutano, ndio maana mimi nawaambia mkaribie. Mimi najua maneno ya William Ruto. Tukienda mkutano ile TV pale anaangalia. Sasa ndio anajua kama watu hapo wanasemaje. Wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe William Ruto, wewe. Hapa ni Kathiani na watu wanasema. Juzi ulikuwa unatuuliza ati wewe utaendaje? Kwani wewe ulikujaje? Na wacha niwaambie. Wacha niwaambie. Unasema sisi watu wa Mount Kenya ndio tulichagua William Ruto. Huyo mtu alikuja akatudanganya, mtu samehe haki ya Mungu. Alikuja akatudanganya. Muyai ni museo. Mavinda onze. Sisi tukaona hiyo mtu ni Mkristiano. Wewe William Ruto wewe, kwenda huko na hiyo mwana. Kabla utuambie Mwai ni museo, wewe William Ruto utatuambia kwa nini? Wewe Mungu amesema usiue watoto, wewe unaua watoto. Mungu amesema usiibe, wewe unaiba mali ya Kenya. Juzi huyo William Ruto, huyu William Ruto, huyu.
Na ujue wewe William Ruto tunakuheshimu lakini hatukuogopi. Wewe. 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 Hapa ni Kathiani wewe. Hatukuogopi, tunakuheshimu. Na Jamhuri ya Kenya tuko na nguvu ya kufanya uwe raia wa Jamhuri ya Kenya. Aende asiende. Hiyo nyumba yako wewe William Ruto ulizunguka pale Mount Kenya kuanzia 2018, 2019, 2020 ukilia siku ile ulikuwa umefinywa na Uhuru Kenyatta. Wewe William Ruto, wewe, wewe. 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 Ulikuwa unazunguka Mount Kenya ukilia sana siku ile ulikuwa umefinywa na Uhuru Kenyatta. Hiyo serikali yako ni sisi tulijenga. Kama tunajua kujenga, tunajua kubomoa. Neguo kana tiguo? Neguo kana tiguo? Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Aende asiende? Aende asiende? Wewe William Ruto, hata kama unakosea Wakamba heshima, wewe. Hata kama unakosea Kalonzo Musyoka heshima, wewe. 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 Wewe William Ruto, wewe. Hata kama unakosea Wakamba heshima, hapana tuma mtu anaitwa Oscar Sudi, mtu alifika class 3 kuja kutusi Wakamba hapa. Hapana tuma mtu anaitwa Farouk Kibet, mtu hajaona mlango ya shule akuja kutusi Wakamba hapa. Kalonzo Musyoka ni senior counsel. Mtu amesoma masomo mpaka amepatiwa senior counsel, na wao unatuma watu wa nursery school wakuja watule. Wewe William Ruto, kwenda huko. Hata kama unakosea Wakamba heshima, sisi ni watu tumejipatia heshima. Na mimi nataka niwaambie, na mimi nataka nimalizie hapo, niwaambie hesabu tumepiga. Kwanza nawaletea salamu za mzee anaitwa Rigathi Gachagua. Mnapokea salamu za Rigathi Gachagua? Mnapokea salamu za Rigathi Gachagua? Acha nione watu wanapokea, wanapokea, wanapokea. Sisi tumeshapiga hesabu. Na hiyo hesabu tumepiga imemalizika. Ile kitu tunataka tushindane ni vile nyinyi mtatokea. Kwa sababu hesabu tumepiga na tumepiga sawa sawa. Nyinyi mkishapiga kura yenu na sisi watu wa Mount Kenya tupige kura yetu, haki ya Mungu Kasongo kameenda nyumbani. Aende asiende? Mimi ni senator wa kutoka Nyandarua, Mount Kenya katikati. Nawapatia assurance ya watu wa Mount Kenya. Kura yetu yote karibu milioni 5 tutapiga ya kufukuza Kasongo. Hapa mtapiga kura ya kufukuza Kasongo. Na mtatokea. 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 Nyinyi nataka nyinyi mtokee. Muende tu mpige kura. Kazi yenu ni kutokea na kupiga kura. Na kazi nyingine yenu ni kufukuza ile wakumbavu yote wanatembea na William Ruto. Yote lazima tufukuze pamoja. Niko kana tiguo. Nyinyi mkishapiga kura, mtuachie. Mtuachie. Wewe William Ruto wewe. Wewe William Ruto wewe. Wewe William Ruto wewe. Sisi Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua, hapana Raila Odinga ambaye alikuwa anapiga kura anasema ameibiwa. Yetu tutalinda, utajua sisi ni Mau Mau. Yetu hawezi iba kura yetu. Nyinyi mwenda mpige, sisi tutachunga. Sawa sawa. Jambo ya mwisho. Jambo ya mwisho. Wewe William Ruto, ulituambia ati uko na akili kama ya Kenyatta, uko na nguvu kama ya na wewe na mambo yako tumeshamaliza. Mwisho, mmeulizwa hapa swali na Ngogoyo. Mkaulizwa kati ya Kasongo na mbuzi mtapigia nani kura? Mwaulizwa ni kati ya Kasongo na mbuzi mtapigia nani kura? Wewe William Ruto, si ati watu wa Kathiani wanakuchukia ati wanakuona ati mbuzi ni mzuri kukuliko. Nyinyi nikiwauliza, iko mbuzi inaweza piga mtu risasi? Iko mbuzi inaweza piga mtu risasi? Iko mbuzi inaweza iba vitu yetu? Mbuzi hata ni mzuri, tunaweza weka tukule Christmas. Sawa sawa? Yeah, kwa hivyo hiyo kura yenu ya kuchagua mbuzi hiyo mko sawa kabisa. Nikirudi Mount Kenya nipeleke salamu zenu. Nipeleke salamu zenu. Lakini jambo ya mwisho, hata nyinyi watu wa Kathiani lazima tuelewane. Si mimi niko hapa leo ni Thursday, siku ya bunge. Hata nimevaa mpaka tai. Nilikuwa nimeambiwa na Mbui ati saa 7 tutakuwa tumerudi huko Nairobi.
Saa hii ni saa ngapi? Saa 11. Mimi sijarudi. Ameniambia nyinyi mmesema lazima tupite hapa tuwasalimie. Lakini hata na nyinyi lazima mrudishe mkono. Huyu mheshimiwa wenu, Mheshimiwa Mbui, mnapenda yeye? Mnapenda yeye? Mnapenda yeye? Mtashikilia Mheshimiwa Mbui? Kwa huyu kiongozi Mheshimiwa Mbui, mmepata kiongozi mzuri. Na mimi naomba mumshikilie, naomba mumuombee. Siku ile Kasongo anatembea hapa akipatia kina Kawaya pesa, huyu kiongozi amesema heshima ya Wakamba hawezi uza pesa. Na nyinyi mshikilie huyu kiongozi anaitwa Mbui. Mtamshikilia? Wacha nione watu watashikilia Mbui, mshikilie yeye. Lakini hata na nyinyi tuelewane. Kama mimi niko hapa, siko Nyandarua, niko hapa Kathiani, si ni kweli? Na nyinyi lazima mtupatie Mbui, na mimi niende naye Nyandarua, na tuende na yeye Kiambu, na tuende na yeye Bungoma, na tuende na yeye Coast, na tuende na yeye mahali yote, tutafute kura ya mtu anaitwa Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua. Ni sawa sawa? Mtatupatia huyu Mbui? Mtatupatia huyu Mbui? Tuende na yeye. Nione watu wanapatia Mbui ruhusa, Mbui ruhusa, Mbui ruhusa. Sasa wewe Mbui, haki ya Mungu nimepatiwa ruhusa na watu ya kwako. Nitakimbiza wewe kama baisikeli ya kuibiwa wewe. Hii kazi ya kusukuma Kasongo inataka watu wako na akili mzuri kama hii ya mtu anaitwa Mbui, na watu wako na nywele mingi kama ya Senator Methu. Ndio mambo hii tupeleke sawa sawa. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nimekuja hapa kiongozi mmoja anatoka Kasarani. Huyo anaitwa Pemwa, anaomba kiti huko Kasarani.